Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mjadala mmoja bwana umeweza kuibuka hapa ambako kuna komenti ndefu sana hapa ambayo inamhusu Zari the Boss Lady. Na mimi nikasema hebu si mbaya, wacha niwasogezee wana 2gether kwa sababu nimewaahidi bwana kuwapatia chochote ambacho kinakuwa kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. So nikasema hebu wacha niwapatie wana 2gether tuweze kushare kwa pamoja. Hii comment inasema hivi: Zari hatoweza na hataweza, yani hawezi na hataweza kuaccept mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Anasema kama kweli Zari the Boss Lady angekuwa ni mtu mzuri kwa Zuchu na Diamond, basi asingeongea upuzi aliyoongea alipokuwa akifanya interview na Millard Ayo. Anasema kwamba good friend hawezi kukutangaza kuwa unaondoka kila wiki na unarudi. Good friend hawezi kukutangaza kuwa mwanaume wako ambaye anakujaga naye kwako, kwamba ambaye unakujaga naye kwako hajakutangazia public kama mwanamke wake. Jamani hapa, lakini alikuwa anamaanisha kwamba a good friend hawezi kutangaza kuwa mwanaume wako ambaye labda unaendaga naye kwako au unaendaga naye kwake hajakutangaza in public kuwa wewe ni mwanamke wake, ila anakuita msanii wake. Rafiki mzuri asingeweza akumtangazia Zuchu kuwa Diamond Platnumz hawezi kutulia kwa ajili yake. Anasema kwamba na vitu vingi sana ambavyo aliviongea na sio vizuri. Anasema kwamba yule dada ni kama bado ana wivu kwa Diamond Platnumz. Yakaja akasema ni kweli kabisa, na ndio maana sasa hata Shakibu naye ameamua kufanya interview na kuonesha hamtaki tena Zari the Boss Lady kwa sababu bado anamtaka Diamond Platnumz. Umenipata vizuri? Kwa hiyo hapa watu wameanza kuzunguka na kuzungumza vitu mbalimbali kwamba Zari the Boss Lady bado anaonesha kabisa kuwa anamtaka Diamond kwa sababu au ana wivu na Diamond kwa sababu ya zile sentensi tatu ambazo alikuwa anazizungumza kwenye ile interview ambayo alikuwa anaifanya. Na by the way, kama ambavyo Zari the Boss Lady alisema kwamba Zuchu kama ameamua kumpenda Diamond ampende hivyo hivyo ambavyo alivyo, unaona bwana. Lakini pia akasema kwamba Zuchu hajawahi kutangazwa kwenye public kwamba yeye ni mwanamke wa Diamond. Lakini pia Zuchu huyo huyo anaondoka kila wiki na kurudi. Lakini pia akasema kwamba Zuchu hawezi kumbadilisha Diamond, yani Diamond hawezi kubadilika kwa sababu ya mwanaume na nini. Kwa hiyo watu wanaona zile sentensi ni kama vile Zari the Boss Lady anamtaka Diamond. Watu wanaona kama Zari the Boss Lady anamtaka Diamond na wana connect dot na kuona Shakibu yuko sawa tu kuachana na Zari the Boss Lady na kwenda kuendelea na maisha yake, kwa sababu Zari kumtoa kwa Diamond Platnumz inaonekana itakuwa ni ngumu, yani kumove on kutoka kwa Diamond Platnumz inaonekana itakuwa ni ngumu sana. Ndio maana hata watu wengine wanasema kwamba anatafuta vijana na sio wazee wa rika lake, ili tu kuweza kuridhisha moyo wake kwamba yuko na mtu kama Diamond Platnumz. Ndio maana hata kuna yule jamaa ambaye alikuwa anaitwa nani yule? Jamaa fulani hivi alikuwa analamba sana lips na kujipaka mafuta mengi sana pamoja na black nyingi kichwani. Watu walikuwa wanasema kwamba Zari the Boss Lady ametafuta mwanaume ambaye anafanana sana na Diamond Platnumz kuanzia mdomo, mapozi, kutembea, kujiona, kufanyaje, kuvimba na kila kitu, ili mradi tu aweze kuridhisha moyo wake kwamba yuko na mwanaume kama Diamond Platnumz. So yeah, na vitu vingi tu ambavyo watu wanavizungumza na mimi nakuwa nakusogezea kama kawaida. Hebu niambie hapo kwenye comment section kwamba wewe unasemaje kuhusiana na ile interview ambayo Zari the Boss Lady aliweza kuifanya kuwa kwamba bwana.
Zuchu pamoja na Diamond Platnumz ni watu ambao kwanza watangazani, yani Diamond Platnumz amtangaze Zuchu kama mwanamke wake. Zuchu anaondoka kila siku na kurudi, Zuchu sijui nini. Kama nampenda Diamond ampende hivyo hivyo, lakini Diamond Platnumz hawezi kubadilika. Je, ni kweli Zari Boss Lady atakuwa anaonesha matamanio kwa Diamond? Niambie kwenye comment section hapo. Yakaja akasema he can't be trusted anymore. Anasema kwamba kiukweli kitendo cha kwenda kushare meza moja na maadui zako, anasema kwamba hiyo tu imeonyesha kuwa ni red flag, hutakiwi kuidharau. Na watu wanasema wengi kwamba watu aga wanakuja yani kuna vitu ambavyo mtu anaweza akakufanyia kwenye mahusiano usividharau. Zile ni red flags. Unatakiwa uziconsider sana kwa sababu ukiziacha mwisho wa siku itakuja kuwa mbaya zaidi. So anasema kwamba usimsamee kitendo cha kwenda tu kushare meza moja na maadui zako, ile ni red flag. Anasema kwamba better leave early. Anasema so sad I say. I hope Zari is doing well and I love you so much. Yakaja akasema kwamba piga kazi Mama T, hata maneno kwenye kanga yapo. Yakaja akasema nakupenda sana sana Zari, kwa sababu kwamba I love you Mama T, kwa sababu kwamba Zari Takora Nsobi keep going. Anasema kwamba waache wale wapiga kelele wazidi kupiga kelele. Mwingine pia akaja akasema Mama T mwanao huku Kongo birthday yake leo. Okay. Mwingine pia akaja akasemaje huyo? Mwingine pia akaja akasema kwamba my Zari Boss Lady, usiruhusu mtu kukaa na mwanao karibu. Jifunze kwa hili, si kila mtu ni mwema, ni mwema. Moyo wa mtu ni kisiki na kichaka.
She puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.